Apendavyo. Hata hapa atatuvuruga kama atakavyo, hata tuvuruga kama nitakavyoamua. Atafanya chochote anachokitaka, maana yeye ni Bwana wa kanisa, maana yeye ni muasisi wa kanisa. Makanisa yote ya Zanzibar anayafahamu, watu wote wa Zanzibar anawafahamu, tatizo lenu lote analifahamu, udhaifu wenu wote anawafahamu. Kwa hiyo anaweza kuingia kwa kila mtu kwa kadri ya changamoto yake, na ndio sababu Biblia inasema Roho wa Bwana ayaambia makanisa, najua uketipo ya kwamba pana kiti cha enzi cha shetani, lakini najua ya kwamba umeisimamia imani. Unaweza kuelewa kwamba Roho wa Bwana anaelewa hali za watu, Roho wa Bwana anaelewa hali ya makanisa. Siongei habari ya nguvu, naongea habari ya mwenye nguvu, na sio tu mwenye nguvu, mwenye nguvu zote. Kwa hiyo ndio sababu kitabu kile cha Matendo Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Alitenganisha kati ya nguvu na Roho Mtakatifu, akimaanisha Roho akiingia ndani, nguvu zinaingia ndani. Maana yake Roho hawezi kuingia nguvu isiingie. Akiingia tu ndani yako vipawa vinaingia. Akiingia tu ndani yako miujiza imeingia. Akiingia ndani yako uhai umeingia. Hawezi kukaa mahali vitu visitokee. Huwezi kujaa Roho Mtakatifu ukabaki wa kawaida. Ukijaa Roho Mtakatifu maisha yako yanabadilika. Paramasheketeremena. Akiingia unabadilika. Ndio sababu mimi nilikuwa mwanafunzi wa mwisho. Na Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kutengeneza matokeo. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kuanguka chini. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kuleta matokeo. Maana kuna injili zimewaharibu watu, injili za kudondoshana. Imefika mahali washirika wakienda mahali wasipodondoshwa hawaamini kuna kitu kimetokea. Sihubiri habari ya kudondoka, na hubiri habari ya matokeo kuingia ndani yako, na hubiri habari ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, na uwe mtu wa matokeo, uwe mtu wa vitu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mnanielewa kitu mnazungumza? Nilikuwa mwanafunzi wa mwisho. Alipoingia ndani yangu akanibadilisha. Siku ile nilijaa Roho Mtakatifu, sikuwekewa mikono na mtu, na nilinena kwa lugha zaidi ya mwezi mzima. Zaidi ya mwezi mimi sijui Kiswahili, nilikuwa najua tu kunena. Na baadaye nikasikia sauti inaniambia, Nimrod, linda ulichokipokea. Na nimejitahidi kulinda nilichokipokea mpaka leo, maana ilikuwa ni 2000 kama sio na mbili. Nimejitahidi kulinda. Nimefuatwa na wasichana, nikapima wasichana, nikapima nilichokipokea, nikawakataa wasichana, nikalinda nilicho nacho. Kuna wakati mabusu yanakuja, unachagua busu, unapima busu na ulichokipokea. Natambua ya kwamba nilichokipokea ni kikubwa. Na mpaka leo majaribu yanakuwepo, lakini ninapima nilichokibeba, nagundua ya kwamba nimembeba Mungu wa dunia. Na kwa sababu hiyo nafika mahali nakataa vitu watu ambavyo wanavitaka na vikataa, nafuata kile nilichokibeba, maana najua ya kwamba ndani yangu nimebeba kitu. Katika jina la Yesu, hicho kitu ndicho ambacho kinaingia ndani yako. Hicho kitu ndicho ambacho kitabadilisha maisha yako. Hicho kitu ndicho ambacho kitabadilisha huduma yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kanisa liniambie amen. Lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Shetani ametokea kupinga Injili. Shetani ametokea kupumbaza kanisa. Kanisa limefika mahali linabebeshwa mafuta. Mafuta hauhitaji ubebe kwenye chupa. Mafuta unatakiwa kubeba ndani ya moyo wako. Watu wameharibiwa na injili za Ovyo ovyo. Watu wanabebeshwa chumvi. Wewe huhitaji kubeba chumvi, wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Huhitaji chumvi, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Unielewe kitu nazungumza. Watu wamehubiriwa injili za kipumbavu. Hauhitaji ibada ya matunda, wewe ndio kile dunia inahitaji, maana ndani yako una kitu. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba hamna haja ya mtu kuwafunza, maana ndani yenu yanakaa mafuta, na yale mafuta yanachofundisha ni kweli, na kama mafuta yanavyofundisha ambayo ni kweli, kaeni na kutembea katika ile kweli. Lakini leo hii watu wanatusumbua hapo na mafuta. Subiri habari ya mafuta. Kama injili yangu ni ya mafuta, ningeacha kuhubiri. Subiri habari ya chumvi mahali hapa. Kama ningekuwa mhubiri wa chumvi ningekataa. Nahubiri habari ya Roho Mtakatifu. Sikubebeshi chumvi, nahubiri habari ya Roho Mtakatifu. Aingie ndani ya maisha yako, aweke vipawa ndani yako, aweke miujiza ndani yako, aweke ishara ndani yako. Naongea habari ya Roho Mtakatifu ambaye atafanyika Bwana wa maisha yako, ambaye atafanyika mwalimu wa maisha yako, ambaye atafanyika msaada wa maisha yako. Na kanisa hili limejengwa na Roho Mtakatifu. Unaelewa kitu nazungumza hapa? Paramashakataraba peshentenemenaka kamparabashaka melokatalabalaka pesha katakadaba. Jiweke vizuri, andaa moyo wako leo kubadilishwa. Jiweke vizuri, andaa moyo wako katika jina la Yesu. Kwa Zanzibar unahitaji Roho Mtakatifu. Kila kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Waimbaji wa Zanzibar wanahitaji Roho Mtakatifu. Usiimbe bila Roho Mtakatifu. Uimbe gitaa lako ukipiga, mtu asikie nguvu za Mungu. Piga gitaa chini ya uvuli wa Roho Mtakatifu. Piga vyombo chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Hauhitaji kitu kingine, unahitaji Roho Mtakatifu. Mesha katabala kasha tatatabala peshe teteteba pesha tatatataba karabasika. Ndiye anayeumba vitu, ndiye atakayeumba vitu ndani ya kanisa lako, ndiye anayeweka uhai, ndiye atakayeleta uhai ndani ya kanisa lako. Kitabu cha Mwanzo 2:7 Biblia inasema Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfinyanga mtu, alafu akampulizia pumzi ya uzima, na yule mtu akawa nafsi hai. Kiingereza anasema akawa kiumbe hai. Maana yake anayeleta uhai ni pumzi ya Mungu. Kilichokufa kinaamka, kilichoharibika kinafufuka. Anaweka uzima ndani ya kitu. Ulipoteza vipawa, anayevirudisha ni Roho Mtakatifu, maana pumzi yake inafufua. Unanielewa kitu unazungumza? Peramasakataraba kantarabalinkaraba keshelekedemena. Wakati Mungu akitabiri habari zetu, wakati Mungu akitabiri nyakati hizi za Zanzibar, wakati Mungu akitabiri nyakati hizi za Roho Mtakatifu, akaamua kumpa maono mtu anaitwa Ezekiel. Katika kitabu kile cha Ezekiel sura ya 47 akamuonyesha, ni 37, akamuonyesha bonde ambalo lina wafu. Lile bonde lilikuwa lina wafu, alafu baadaye likatabiriwa, ile mifupa ikaanza kuungana, likatabiriwa mpaka baadaye ikawa miili ya watu. Na baadaye akaambiwa, e mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema, we Bwana wajua. Akasema, utabirie upepo, uambie upepo uje uwapulizie watu hawa. Alafu akatabiri akasema upepo uje, na upepo ulipotabiriwa, ule upepo ukavuma ukaingia mahali pale, na ule upepo haukuwa upepo wa kawaida, ule upepo ulikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa ni Roho Mtakatifu, na jeshi la watu likainuka. Alafu Mungu akamwambia mwanadamu, maono haya niliyoyaonyesha ni hali ya wana wa Israeli. Hali yao ni kama wamekufa, wanafikiri Bwana amewaacha, wanajiona kama wako ukiwa, kama ulivyoona mifupa inaishi, ndipo uzima unaenda kuingia ndani ya Israeli. Na leo Israeli ni wewe, katika jina la Yesu Kristo, ambaye alikuwa anadhani ya kwamba yeye ni mifupa imeisha, ambaye anadhani ya kwamba hafai kitu chochote, ambaye alikuwa amefika mahali anasema Zanzibar ni ngumu, katika jina la Yesu Kristo aliye leo upepo unashuka, leo nguvu inashuka, leo inaingia ndani ya maisha yako, inafufua vilivyokufa, inaleta uhai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karabasaka Shakatabata. Peshetetekedemenamanama. Rakarabalabalaba. Rabalabalabalika. Melali karamalabalamanama. Jemene katatatata. Belele mene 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 karaba. Rapa raka laka daka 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 daba. Leka laba laka daka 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 daba. Leka daka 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 daba. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako mahali pamoja kama hivi, walikuwako mahali pamoja kama tulivyokaa, walikuwa wanamsubiri Bwana kama tunavyomsubiri. Biblia inasema ya kwamba ghafla, maana yake kinyume na matarajio yao, maana yake ghafla ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo, upepo unaoenda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Alafu zikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, ukakaa juu ya kila mmoja wao. Na Biblia inasema katika ule mstari wa 4, Biblia inasema wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Mahali pale wakatokea manabii, mahali pale wakatokea wainjilisti, mahali pale wakazaliwa walimu, vipawa vikatokea. Roho Mtakatifu akishuka mahali, mazingira yanabadilika. Roho Mtakatifu akishuka mahali, huduma za watu zinabadilika. Roho Mtakatifu akishuka mahali, mazingira yanageuka. Watu hawabaki kama walivyokuwa. Wanafunzi walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walihubiriwa Injili, walikutana na roho sio wa kawaida, wakageuzwa, wakageuzwa, wakatenda miujiza, wakatenda miujiza, wakatenda ishara, wakatenda ishara. Mela katakatabala takatakatakataba mela katakatabalika kama memone kanama melone kanemeshika lera balakadakadaba. Oh, kama vile jana lina nguvu leo oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Lime inu lime inu liwa neno lako. Oh. Parabalakadaba. Pasha katabala. Kaeni tu chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, msilete chochote, msiondoke chini ya uwepo huu. Niliwaambia Zanzibar ni special, Zanzibar ni issue nyingine. Mungu wa Zanzibar ni mkubwa. Parabalakadaba melakadakadaba parabalakadaba pelalabalaba malabalabalaba kalabalabalaba. Yesu akasimama ile siku kuu akasema, kama mtu ana kiu aje anywe maji. Siku ile kubwa ya sikukuu akasema, mtu akiona kiu, nipe punch. Mtu akiona kiu aje anywe maji. Anasema maji nitakayompa yatatengeneza mito ya uzima ndani yake. Na kwa kusema hivi alimaanisha ya kwamba ataachilia Roho Mtakatifu ndani ya watu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 44 na ule mstari wa 3 anasema nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Anasema ya kwamba nitaweka vijito vya maji katika jangwa. Katika jina la Yesu majangwa yatajaa maji. Katika jina la Yesu majangwa yanageuzwa. Katika jina la Yesu watu wanageuzwa. Katika jina la Yesu mahali pasipo na vipawa, vipawa vinaenda kumwagwa kama maji, kama maji, kama maji, katika jina la Yesu. Isaya 55:1 anasema, Isaya Na kiu aje anunue. Anafika mahali anasema njoo nunua bure. Hata kama una pesa njoo. Hata kama una pesa njoo. Njoo nunua maziwa. Njoo nunua divai. Kwa nini kununua visivyo na faida? Njoo nunua mali hapa. Njoo katika Igale ya Zanzibar. Njoo kunywa maji ya Roho Mtakatifu. Nahitaji punch. Pashakataraba. Peshelemena. Rakatarabalaka. Shalelelemenaka. Parabalakadabalaka. Maji kila mahali. Vipawa ndani ya makanisa. Huduma ndani ya makanisa. Njoo hapa mbele. Melalele maneka. Karibu hapa mbele. Njoo tukusanyike mbele za Bwana. Bwana atujaze. Bwana atufunike. Ukifika mahali hapa nyanyua mikono yako. Nimekuja mahali hapa tu hicho. Uhai mpya. Uhai mpya. Bwana Baba. Ukifika hapa nyanyua mikono. Jiachie mbele za Bwana. Shaka takadaba. Para balabara. Yuko kwa wingi hapa. Endelea kusema tu. Usisikilize mtu. Maana yuko hapa. Parabalakadaba. Parabalakadabadaba. Parabalakadabada. Parabalakadaba. Parabalakadabada. Usiangalie mtu. Usimwangalie mtu. Parabashaka. Fundi mitambo nipe sauti. Parabashaka. Parapasaka takatabata. Parapatakatakatapashika. Ripatakatakatapashika. Rapatakatakatapataka. Rapatakatakatakatakatapa. Parabalakatakatakatakaba. Parabalakatakatakatabadaba. Balabalakatabadaba. Rabalabalaba. Balabalakatakataba. Balabalakatakatakatabala. Parabalakatabalaka. Parabala. Japatalabalika. Japatarabalaka. Uendelea mbele za Uendelea tu mbele za Bwana. Uendelea tu mbele za Bwana. Uendelea tu mbele za Bwana. Endelea mbele za Bwana. Sasa waimbaji acheni sasa. Keyboard tu ndio ilie. Wengine wote tujielekeze kwa Mungu. Wengine wote tujielekeze kwa Mungu. Wengine wote tujielekeze kwa Mungu. Parapasika hizi hapa. Parapashakataba. Parabalakadabala. Palabalakadaba. Bwana abadilishe kanisa la Zanzibar. Bwana aligeuze kanisa la Zanzibar. Bwana ageuze kanisa la Zanzibar. Naombea maisha ya Zanzibar. Utukufu mkubwa uwe juu ya Zanzibar. Mikono ya watu wa Zanzibar iwe na nguvu za Mungu aliye hai. Kila mtakapoenda Mungu awe na nyie. Kama lekantantanamalika, lekantarabasentenema, likintantalabalika, repententelemelika, ripasentelemeneka, likantarabalentelema. Pisha katakatakatabala. Pisha kitikitikitikiti. Pisha kitikitikitikiti. Shakatakatakatakata. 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 Zanzibar pokea uwezo. Zanzibar pokea uwezo. Zanzibar jaa Roho Mtakatifu. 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 Zanzibar nakuombea Roho Mtakatifu. Zanzibar jaa Roho Mtakatifu. Zanzibar jaa. Zanzibar jaa. Zanzibar vipawa. Nguvu ya kugeuza watu. Nguvu ya kugeuza watu. Zanzibar jaa. Zanzibar.
Zanzibar jaa, Zanzibar jaa. E Bwana, Zanzibar tuko hapa, Zanzibar tuko hapa. Achilia neema Zanzibar, achilia nguvu Zanzibar. Wachungaji wote zungukeni kundi, naomba tuwazunguke kundi. Sisi wote tutataka Roho Mtakatifu. Wachungaji wote zungukeni hili kundi la Bwana. Utatenda miujiza. Bwana anawatumia, Bwana atawatumia. Mahali hapa watu wanasikia wito. Mahali hapa Bwana atasema nani. Katikati ya kundi hili kuna maono yanatokea. Katikati ya kundi hili kuna watu wanaona maono hapa hapa. Katikati ya kundi hili kuna watu watasikia sauti, sauti ikiwasemesha. Katikati ya kundi hili utasikia Mungu anazungumza nao. Watu watasikia sauti ambao hawajawahi kuisikia. Watu watasikia mguso ambao hawajawahi kuugusa. Watu wataona mkono. Wengine mtaona kama kuna kiganja, kama kuna mtu ameweka mkono juu ya kichwa chako, na ukifungua macho utaona mtu, lakini kuna mkono usioonekana ambao unakaa juu ya kichwa chako. Mela kele mena mela le manaka mela le manaka leme leme naka kantarabalaka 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 kantarabalaka. Bwana asante kwa karama. Bwana asante kwa karama. Karama za miujiza, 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 karama za miujiza. Miujiza isiyo ya kawaida inatokea Zanzibar. Miujiza isiyo ya kawaida inatokea Zanzibar. Zanzibar, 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 Zanzibar. Unguja na Pemba, Unguja na Pemba. Habari yenu itasikika, habari yenu itaeleweka. Mikono ya watu, mikono ya wanaume, mikono ya wanawake, mikono ya vijana inapakwa mafuta. Ninaona mafuta ndani ya mikono yenu. Ninaona mafuta, mafuta sio ya mizeituni, mafuta ya Roho Mtakatifu. Naona mafuta, naona mafuta, naona mafuta, naona mafuta, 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 mafuta. Bwana, ninaona mafuta yako, naona mafuta yako. Melale manaka, lemelamaleka, lemelamaleka, lelelelema, lemalamaleka. Sante Yesu. Wafanyabiashara Bwana anawapaka mafuta. Kalabalakadakadaba, kalabalakadakadakadaba, kalabalakadakadakadaba. Zama zaidi, nenda zaidi ndani ya hili wingu, zama zaidi ndani ya hili wingu. Lelelemenekadakadakada, lekadakadakadakadakadaba, lekadakadakadakadakadaba. Nenda zaidi, lekadakadakadaba, lekadakadakadaba. Nenda dhiraa 1000 zaidi, zama kwenye haya maji, nenda dhiraa 1000 zaidi. Hakikisha unatoka kwenye maji ya kisigino, unapanda viwango. Nenda zaidi katika jina la Yesu. Hakikisha unaenda dhiraa 1000 mbele, nenda dhiraa 1000 katika kipimo cha malaika, nenda dhiraa 1000 katika kipimo cha malaika. Aliyeko katika magoti, panda katika kiuno. Aliyeko kwenye kiuno, panda juu kwenye mabega. Leka daka daka daba, leka daka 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 daba, leka daka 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 daba. Wachungaji, wekeni mikono juu ya watu. Leka daka daka daba, weka tu mikono, tembeeni. Leka daka daka daba, wekeni tu mikono. Kadaba daka daka daba, leka daka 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 daba, daka daka daba, leka daka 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 daba, leka daka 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 daba, leka daka daka daka.
Chini vijana, vijana kama una miaka 45 njoo hapa nilipo. Vijana na wataka hapa, nyie ndio mtalibeba kanisa. Kama kuna vijana mahali hapa, come for power, njoo mahali hapa nilipo, njoo mahali hapa nilipo. Kuna neema ndani ya vijana. Weka mikono juu ya mwenzako, weka mikono juu ya mabega ya mwenzako, weka juu ya mabega ya mwenzako. Tunatembeza umeme mahali hapa, tunatembeza uwezo mahali hapa. Leka dakadakadaba. Vijana mtaigeuza Zanzibar, vijana mtaigeuza Zanzibar, vijana mtaipindua Zanzibar. Nataka vijana mahali hapa. Kadabadakadakadaba, lakadakadakadakadaba, lakadaka, lakadakadakadakadaba. Bwana, Bwana, gusa vijana, gusa vijana, gusa vijana, gusa vijana, gusa vijana, gusa vijana, gusa vijana. Moto, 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 moto. Fire, fire. Take fire, take fire, take fire, take fire. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea. Nasema pokea moto. Vijana moto, pale kadaba. Moto, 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 moto. Parabashaka. Moto, moto, moto wa roho, moto wa roho, moto wa roho, moto. Fire, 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 fire. Fire, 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 moto, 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 neema, katakataka, shakatakataka, moto, moto, moto juu, moto, moto juu ya vijana, katakataka, likadakadakadaba, kalakadakadaba, katakadakadaba, katakadabala, shakadakadaba, likadakadaba, kalakadakadaba, kalabadaba, shakadakada, shakadabalika, labalakadaba. Nataka mtembee na moto, nataka mhubiri injili ya moto, nataka mhubiri Yesu, nataka mhubiri Yesu, nataka mtembee na uwezo, nataka mtembee na mamlaka, nataka mtembee na uwepo, nataka mtembee na uwepo, nataka mtembee na uwepo. Karabalakadaba, karabalakadaba, karabalakadaba. Bwana usiwaache hao vijana, Bwana usiwaache hao vijana, Bwana usiwaache hao vijana, Bwana usiwaache hao vijana. Leo sio kesho, leo sio kesho. Fanya kitu, fanya kitu, fanya